Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehemu ya kwanza muhimu sana ya hadhara hii imeishia hapo, na walillahi alhamdu. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri wana Shamsul Maarifi wenzetu walioendesha hadhara hii. Ufanisi wenu mkubwa mliokuwa mnaendesha ni sadaka kwetu, mmetuondolea stress, lakini na kupata thawabu pia. Kwa hiyo mmetibu na kupatisha thawabu. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Kitu kikifanywa kwa ufanisi, na ndio maana Mtume Muhammad akaita ni ibada, kwa maana Mwenyezi Mungu anapenda mambo yafanywe kwa ufanisi. Ifanywe kwa ufanisi, kinakuwa na mambo mawili. Ibada inayofanywa kwa ufanisi, moja inakuwa ni tiba, tumetibiwa, lakini la pili ni amali hiyo, tunapata thawabu. Kwa Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri. Nichukue nafasi hii kutambulisha waliokuwa. La kwanza tujitambulishe sisi wenyewe kwamba tupo, na wenyewe hapo tupo, hadhirina wote tupo. Hii ni am, lakini twende kwenye khas. Walillahi alhamdu, tunaye huyo ambaye alikuwa akipitisha maji hapa ni mkuu wa wilaya ya Gairo Jafar Kubecha. Nilimkuta kakaa chini na mkuu mwenzake, lakini ndio uzuri wa watu ambao wamepita katika misingi ya dini. Nikaona sio manzili yao kukaa hapo, nikampandisha kwenye stahiki yake. Mungu akulipe, azidi kukunyanyua. Tunaye naibu katibu mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara, Juma Serere. Nakumbuka Juma Serere, lakini ni Suleiman Serere. Unyenyekevu wako pia ni darsa kwetu, unyenyekevu wako ni darsa kwetu, si leo, ni kawaida yako, na Mungu akulipe kila la heri, azidi kukunyanyua, mzidi kuisaidia nchi. Tunaye Sheikh Burhan bin Abi Bakari Burhan, hafidhahu Allah wa raahu. Mungu akulipe, azidi kuimarisha afya yako na mambo yako yote. Niwatambulishe hiari yenu. Tunaye mushrif, lazima utambulishwe, wa Ahbabu Rasul, mushrif Ahbabu Rasul Sheikh Saidi Mbega ni mwalimu wa wengi. Bahati nzuri yeye ni mwalimu tangu ni mtoto Mpaka sasa hatuwezi kumuita kijana, ni mzee bado anasomesha. Mungu akulipe. Huyu bwana anaitwa Al-Azhari. Hii nisba tutakuja kuonana baadaye. Lakini namuona kwenye mitandao Al-Azhari Sheikh Qasim Gongoni, Ad-Da'iyatul Kabir. Mungu akulipe. Pia nitakuuliza umemtunza sababu umekusifu au ndivyo ilivyo? Mungu akubariki. Lakini katika hafla hii tunaye mlezi ambaye kwa kweli namlilia ngoa, huku tunasema namuonea gere kwa kazi kubwa aliyoifanya tangu mwaka 1977, tangu mwaka 1973, 73 anabadilisha nyoyo za watu mpaka zimeiva. Sasa moja ya mtihani tunaopata tukifika kule Lukozi, hatujui huyu ndugu yake nani, lakini nikajua tu hawa ni ndugu na damu yao ni la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Aliyetengeneza gundi hii ya ajabu ni Sheikh Abdallah Jamzur. Mwenyezi Mungu akulinde. Mimi naomba watu wa Lukozi, huyu mtu mumwandikie kitabu. Mkichelewa tutaandika sisi. Mumwandikie kitabu, haswa Mwalimu Kisimbo. Ichukue hiyo, huyu mtu mwandikieni kitabu. Tunaona ile hali si ya kawaida. Mapokezi yanayofanyika kule si tu watu kukusanyika, ni watu kukusanywa, na si watu kukusanywa, ni nyoyo zimekusanywa pamoja katika la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Si jambo dogo. Mungu akulipe Sheikh, akupe afya njema na umri wenye kheri sana. Isipokuwa tu nilimsikia Hamimu, Sheikh Abdallah, nilimsikia Hamimu akisema kwamba anakupenda sana, lakini unamuudhi ukikamata hicho kitambaa cha rangi hiyo. Tunaye Sheikh Uthman Khamis, Mwenyezi Mungu ambaye kampa ilmu na malaka, kwamba akizungumza anatutibu. Ukizungumza unatuelimisha, lakini unatutibu. Mungu akuzidishie Sheikh. Na anayeingia ni Sheikh wa mkoa, Sheikh Walid Al-Hadi Umar, hafidhahu Allah wa raahu. Karibu Sheikh. Sheikh Walid alikuwa katika jambo lingine kule Starlight, tulikwenda kidogo na mudiri tukaomba udhuru, lakini Sheikh Walid alikuwa yuko kule na akatuma taarifa kwamba atafika. Kama Maulana.
Anayeingia kama vile ni yule diwani Masawe. Jogo diwani, karibu. Mheshimiwa diwani, tulikuwa tunaona hapa hadhara haijakamilika. Karibu karibu, kufika kwako umetukamilisha. Sheikh Walidi, kuna mtu mmoja mfupi alikuwa ananiambia nifanyeje niwe kama Sheikh Walidi, akivaa anapendeza. Nikamwambia wewe tofauti yako na yeye, wewe mfupi yeye mrefu, haiwezekani kutokea kama yeye. Mungu akubariki Sheikh, ambaye katulea na akatutengeneza na akazalisha mambo haya takriban nchi nzima, kwa maana na kuyasimamia kutoka kwa waasis Mudiri Sheikh Samir, ambao ukifika Kiteto utakutana na hali hii, ukienda Kondoa utakutana na hali hii, ukienda huko wapi Lukozi utakutana na hali hii, na Lushoto sehemu nyingi utakutana na Tanga yenyewe utakutana na hali hii. Ni kazi yake ambayo anaisimamia kwa namna ambayo inatustajabisha wengi. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki Sheikh, azidi kukupa umri wenye kheri na umri wenye manufaa. Baada ya utambulisho huo, yuko Dr. Hussein. Sasa wewe unaona ajabu na kutazama, alafu umesahau jina, alafu mwanangu kwamba ni kichwa hakipo. Dr. Hussein ni miongoni mwa watendaji wakubwa tu katika serikali, na Mungu azidi kukurufaisha. Tumekutambulisha kwa nafasi yako, Mungu akulipe. Yuko Sheikh Ali, kila mmoja kazoea kumuita Ali wa Sinza, Sheikh Ali wa Sinza, kwa sababu ile Sinza yote ile amefanikiwa kuigeuza kuwa na mwelekeo sehemu kubwa. Mungu akubariki sana. Ndio maana utambulisho wako na kwa Ali wa Sinza. Mimi ningependa kuita Ali mwenye Sinza. Mungu akubariki sana habibi. Baada ya utambulisho huo, niombe ruhusa sasa kwa mudir na kwa shekhe wa mkoa tuanze kufungua duru la waadhi, na nimwombe Shekhe Othmani Khamis kwa taadhima kubwa afungue duru hili tafadhali. Ndugu zangu, niombe jambo moja tu, hata mimi ni mzungumzaji. Katika moja ya mambo yanayomkera mtu akiongea ni vile watu wakawa hawako wanashughulika na yao. Kwa hiyo naomba sana, kwa sababu kinachozungumzwa ni dini, kuwe na utulivu mkubwa sana. Lakini kabla yako ni muombe mwenyeji wetu kwanza, Mheshimiwa Masawe, utoe salamu kidogo. Ndio diwani wa eneo hili, ni diwani wa eneo hili. Najua uchaguzi ni tarehe 29, kila kuona utaendelea.